Here, how shall we say we have?
Tuna.
Tuna. Very good. Tuna. We have. We have. Tuna. We have. Now, on the other side, we shall say ha. Hatuna. You can see that one negating. Hatuna. Sote tuseme hatuna.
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 We don't have. Hatuna. We do not have. Now, I want you to pay attention to this sound, ha. It will always, in most cases in Kiswahili, it will be used to negate, to show the negative. That's why if I want to say no, I will say hapana. Hapana. People say hapana. It is Hapana.
Hapana.
Hapana. Okay? Hapana.
Hakuna.
Hapana. Hakuna. There isn't. So there were these words. Hapana.
Hapana.
Hakuna. Yeah? Yeah? You hear somewhere it's written, hakuna njia. There's no way. We have, we do not have. Then you have. What shall we say? You have. Hmm?
Una.
Una. Una. And in most cases, you'll find that when you're asking this una, you are maybe asking someone if they have something. Okay? Okay? Una kalamu. Do you see that? Una kalamu. Sote?
Una kalamu.
Tena?
Una kalamu.
Una kalamu. Do you have a pen? Then you say, sina kalamu. Sina kalamu. I don't have a pen. Sina. Sina kalamu. I don't have a pen. Sina kalamu. Una kalamu? Sina kalamu. John, una kalamu?
Yes, please. Sina kalamu.
Naona una kalamu. Sema nina kalamu moja tu.
Nina kalamu moja tu.
Yes, nina kalamu if you have, but you know, it's like somebody's asking for an extra, isn't it? So, unaweza sema
Kalamu
Moja tu.
nina kalamu moja Moja tu.
Moja tu. What does moja to mean?
I have only one.
One.
Okay? Moja tu. I have got only one. Then say sina nyingine. Sina Sina nyingine.
Sina nyingine.
I don't have another one.
Sina nyingine.
I don't have another one.
What about this? Sina ingine.
Ah, ah.
What's the difference?
Nyingine.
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 Swahili is still nice.
Eh? Sina kalamu ingine. Ah, ah. Kalamu nyingine.
Nyingine.
Yes, I don't have another one. Okay?
Mm.
Sina nyingine.
Nyingine.
Sina nyingine. I don't have another one. Oh, yes, I don't have many. Sina nyingi.
Sina nyingi.
I don't have many. Sina nyingi.
Nyingi.
I want you to see the difference between nyingine and nyingi. Another or others or many and many. See that? Somebody will tell you. Somebody will chase after you. And since you've slipped away, the person will say, una bahati. Because as I've said, we want to learn all these expressions so that we can always use them. We don't wait for formal language interactions, but also informal language. Una bahati, umenikuta. Una bahati, umenikuta. You are lucky, you have found me. Halafu sema, oh yeah, ndio, nina bahati. Nina bahati, nina bahati, nimekukuta. Nina bahati, nimekukuta. I'm lucky I found you. Now you can see. Let me make this clear here because somebody said kuku. Nime kukuta. See, this ku here is this one here. You. You see? Here, umenikuta. Nimekukuta. You see, the kuku here, someone said, is the teacher mistake? No. It's because in that structure, this ku in our stove structure is standing for you. Okay? You see that? Nina bahati nimekukuta. So not okukuta. Okay? So, okay? Una, you have. You don't have, huna.
Huna.
Huna. So if you're not lucky, someone will say, huna bahati. You're not lucky. Huna bahati. Huna. You don't have. Huna. Huna.
Huna. Huna.
Huna.
Huna.
Eh.
Huna.
Huna bahati. You're not lucky. Huna bahati. You're not lucky.
Pole, huna bahati.
Huna adabu. Huna adabu. You don't have manners.
Huna adabu.
Huna adabu. You don't have manners. Huna heshima.
Adabu.
You don't have respect.
Huna adabu.
Huna utu. You don't have humility. Huna imani. You don't have faith. Nauliza, wewe una saa ya mkononi?
Ha, mimi sina saa ya mkononi ndugu yangu.
Nina saa ya mkononi, lakini nimeisahau.
Wewe una saa ya mkononi? Oh.
Kwa hivyo kwa sasa sisi wawili hatuna saa za mkononi.
Sisi wawili hatuna saa za mkononi.
Sisi wawili hatuna saa za mkononi.
Hatuna. Hatuna.
Sawa. Lakini niambie, siku hizi tukiuliza watu, watu wengi hawana saa za mkononi. Watu wachache sana wana saa za mkononi. Kwa nini watu wengi hawana saa za mkononi?
Ni ukweli kwamba watu hawana saa. Watu wengi huwa hawatumii saa za mkononi siku hizi. Kwa sababu wana simu zao. Wao wana simu na simu zao zina saa.
Kwa hivyo ni kweli kwamba nyinyi ambao hamna saa za mkononi, hamna saa za mkononi, lakini mna saa kwenye simu zenu.
Simu.